Simama nami.
Simama nami Mwokozi, simama nami.
Ulisimama na Aroni, simama nami.
Simama nami Mwokozi, simama nami.
Kweli kwa kazi ya Injili, simama nami.
Simama nami Mwokozi, simama nami.
Tembea na saburi ndani ya moyo wako. Ukitaka kushinda mwovu shetani, tembea na saburi ndani ya moyo wako. Imba siku zako zote na wakati wowote kuwa kwa maombi. Haleluya.
Mtazamaji mpendwa, ni wakati mwingine njema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kukutana na wewe katika kipindi cha siku ya leo. Najua ya kwamba unaenda kubarikiwa na kuinuliwa katika maisha yako. Kwa majina, mimi naitwa Bishop Catherine Malenya wa makanisa ya Faith Believers Church kutoka hapa Kakamega. Mungu wa amani akubariki unapoendelea kutazama hii mahubiri katika jina la Yesu.
Haleluya. Maadui ni wengi, lakini nataka tuhimizane uone ya kwamba adui hana mamlaka, Mungu anakupenda zaidi. Haleluya. Kwa majina Reverend Simon Malenya, Kanisa ni Faith Believers Church, branch ya Shiakulo. Amen. Tunataka tuende kwa kitabu cha Maombolezo. Maombolezo. Kwa ajili watu wengi huishi kwa kulia tu, lakini Mungu naye anawapenda wale wanalia machozi ikienda kwa Mungu. Haleluya. Maombolezo 3 mstari wa 49, tutaenda hadi mstari wa 53.
Jicho langu latoka machozi lisikome, wala haliachi, hata Bwana atakapoangalia na kutazama toka mbinguni. Jicho langu linatia huzuni nafsini mwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia huo mstari wa Maombolezo 3 kuanzia 49, inasema ya kwamba jicho lako mpendwa mtazamaji linatoka machozi kila wakati kwa ajili ya uchungu ile imekaa ndani ya moyo wako. Najua ya kwamba wakati Mungu anakuangalia ukilia kwa ajili ya watesi wako, huyo Mungu ako pamoja na wewe hata kuacha kamwe. Ile wewe unasikia mstari huu, epuka ochiochi ndani ya moyo wako. Kwa nini unalia kila wakati? Lakini machozi inatoka katika macho zako. Mungu anasikia kilio chako hata kuacha uteseke kupita kiasi. Ingalau watesi ni wengi, lakini amesimama na wewe katika maisha yako. Utalia tena, machozi itasimama na utapata baraka kuanzia siku ya leo. Haleluya. Watesi ni wengi, lakini Mungu anakupenda. Wakati unapiga magoti ukilia, Mungu anakupanguza, anatuma malaika wake wanakupanguza machozi. Leo ni siku ya mwisho, machozi itatoka tena, utaanza kubarikiwa, watesi wataenda chini ya miguu wako, utatembea juu yao. Haleluya. Hebu pigia Yesu makofi.
Kwa sababu ya pindi zote za mji wangu, waliao adui zangu bila sababu, wameniwinda sana kama ndege.
Haleluya. Wewe mwanadamu ule umekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Nataka kuhakikishia ya kwamba Mungu anakupenda vile anapenda ndege wa angani. Mwanadamu anaweza kuinda ndege, anataka auwe, lakini ndege linaponyoka kwa mtego ya kifo kwa ajili ya uwezo wa Mungu. Hata wewe Mkristo ambaye umeokoka, epuka simame na Mungu wako. Sala yako uombe usiku na mchana. Wakati unatembea, tembea ukiitisha Mungu katika moyo wako. Malaika wakufunika na damu yako. Watesi ni wengi kama wanyama wa mwitu, lakini Mungu anakupenda. Wakati wanakuinda wanataka wakumalize, na Mungu naye anasema huyu ni mtoto wangu, sitamuacha apate kifo. Haleluya. Wataenda kwa wakanga walipe pesa huko ili uhai wako utoke, na Mungu naye anatuma malaika wanakuja kwa boma lako, wanatoa ukanga wao, wewe unaendelea na kuishi. Wakati unaenda kanisani, Mungu anakuinua. Wakati unaomba, Mungu anakuinua. Wakati wanajiinua, Mungu anainuka zaidi kuliko hao. Haleluya. Mungu ako na rehema chungu nzima. Wakati utamwamini, usiende kushoto kulia, epuka amue njia moja, na Mungu naye asimame na wewe, na kuangalia aseme ya kwamba huyu ni mtoto wangu. Haleluya. Hebu angalia vile mtoto wakati analia na mama amemshika, lazima atamtazama angalie, kwa nini huyu mtoto analia? Tuko na chambo kani kwake? Akiwa ni mgonjwa ataweka mkono juu yake, asikie mwili ni joto ama haiko halikani. Akipata ni joto atakimbia na yeye hospitali. Haleluya. Hata wewe mpendwa, ile shida unaona inakukumba, unasema hii ni yangu, hiyo sio yako, ni ya shetani. Chukua hiyo shida umrejeshee, umwambie Ibilisi, nimekutumikia miaka mingi, nimefanya usherati, nimefanya uchawi, lakini siku ya leo sitaki mambo yako. Chukua mizigo yako. Haleluya. Ikiwa ni magonjwa ya tumbo, wewe utaponywa dakika hii. Ikiwa ni roho kuchafuka, roho itakuwa safi kama theluji. Ikiwa wewe ni kukasirika, rudishia mwovu shetani kukasirika. Haleluya. Nataka nikuulize wewe, mtu mkasirika kila wakati, unaweza kuuza hasira upeleke fungo la 10 mahali unaenda? Haleluya. Epuka tupu, Mungu akuosha na damu yake. Unapotembea watesi wako wote waanguke chini ya miguu yako. Na niko na tumaini hata walikuwa wamekupangia uende kotini kesho, na hiyo kesi itatupwa, utakuwa huru kweli kweli. Walikuwa wamekupangia kwa ajili ya teni wakuaipishe, lakini Mungu atasimama na wewe kuanzia saa hii, unaenda kulipa hiyo teni na utakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikitembea najua nimeokoka, sitakuwa na uoga wowote. Hata maadui wajipange, waningoje usiku wanikatekate, Mungu ako pamoja nami, wataogota mahali pale, na malaika wananiambia usifuate njia hii, hebu fuata njia hii. Nafika kwangu wanalinda, wanakaa mahali pale, wanione, waniua, na watasema leo hakurudi. Na nyumbani natuna usingizi yangu poa sana. Haleluya. Na mimi nitakuwa kwa usingizi poa.
Pole pole.
Haleluya. Watakupangia wakuja wakurushia magonjwa. Ni wakati anafika tu mahali huko, anaanza kutetemeka kwa ajili nguvu za Roho Mtakatifu siko ndani mwako, malaika wako juu yako. Watasema leo tumemweza, na kesho ndio unapita polepole ukiimba kawimbo kako kasuri, unachiringa, unasikia damu ya Yesu iko juu yako. Roho Mtakatifu ako ndani mwako. Hata unapotembea unaona ya kwamba huyu Mwenyezi Mungu ananipenda. Epuka, tembea na saburi ndani ya moyo wako. Ukitaka kushinda mwovu shetani, tembea na saburi ndani ya moyo wako. Imba siku zako zote na wakati wowote kuwa kwa maombi. Haleluya. Wangapi wanajua katabila? Katapila kanatembea hakana mikono, kana miguu peke yake, lakini inaweza kuwa inataka kuvuka barabara na trela inatoka huko, trela ya tani 12 na simiti imejaa mifuko 3,000. Haleluya!
Amen.
Ni mzito sana. Lakini katafika katikati ya barabara, kanataka kuvuka, trela imefika, kanasema Mungu wangu, hukunipea mikono, umenipea miguu, okoa maisha yangu. Kanashika lami namna hii na kananyamaza kabisa. Wakati kananyamaza, driver naye anaangalia tuko na shimo pale, yeye ata control pole pole, katapila itakuwa katikati ya hiyo trailer, ikipita inasema asante Mungu wangu kuniokoa, nimepita kwa kifo. Kanakata barabara. Haleluya! Wakati kanakata hiyo barabara, kanafika kule, kanaangalia nyuma, kanasema malaika, si nilikuwa juu yangu, watesi ni wengi, makari inanitafuta iniue, hata ndege wa angani ndio hao wananiangalia. Ndege inaingia kwa usingizi. Haleluya! Nako kanaenda kanasimama kwa muti kanajificha. Ndege anakaa anasema ana njaa inaniuma, hata kasonge kakule ile katapila hataweza. Malaika wanaambia huyo ndege, we enda tafuta huko, huyo ameomba. Haleluya! Anaenda mbali kutafuta na amewacha hapa chakula. Haleluya! Hata wewe ndio vile huko, watesi wakikuona wanasema leo hata lala kwa nyumba. Wakati wamesema hivyo, malaika nao wanakuambia usirudi jioni, Rudi saa 6 kamili, wewe kaa kwa boma. Na wakati umeingia kwa boma, unakaa ndani ya nyumba yako, unafungua TV yako mzuri, unaanza kuangalia. Hao wanaangalia urudi na wewe ulirudi kitambo. Wanasema hakurudi. Asubuhi utatoka polepole tena ukienda kwa kasi. Haleluya. Wacha kutetemeka kwa ajili ya watesi. Wacha kutetemeka kwa ajili ya ugomvi ya nyumba yako. Haleluya. Hebu maliza mahali hapo. Pigia Yesu makofi.
Ameukatilia mbali uhai wangu gerezani na kutupa jiwe juu yangu.
Haleluya. Hata watu wa ukoo wako wamekuangalia, umewawinzi sana. Wewe wanakuona ni wewe ni takataka. Hata wamechukua jiwe wamekutupa juu yako. Hadi wamesema po, hata huyu mtoto astahili katika mji huu, hata huyu mwanamke astahili katika boma hili, astahili aoleke mahali hapa, astahili hata kuishi hapa saa hapa watoto. Msingi iliyo bora. Haleluya. Ni wengi wanaenda sokoni na vitu ya dhamana ya maelfu, lakini wewe unaenda na vitu ya shilingi 300. Na wakati unatoka kanisani ukiweka tu chini na uombe, itaisha haraka. Wa maelfu wangali wanasubaa. Unasema mimi nimemaliza yangu naenda nyumbani kwa ajili ya neema ya Mungu. Haleluya. Wewe usione watu wanakudharau ukajidharau. Mungu hajakudharau, Mungu angali anakupenda. Sitisha kufunga na kuomba, na ukiitisha malaika kwa boma lako, kwa maisha yako, mtainuliwa. Haleluya. Semeni haleluya. Mwenye ulikuwa na hasira toka kwa hasira. Mwenye ulikuwa unawasa toka kwa kuwasa. Mwenye ulikuwa mgonjwa wewe toka kwa magonjwa. Mungu amekuponya kuanzia saa hii. Hata ikiwa ni mkongo leo inapona leo. Haleluya. Kama umepona, hebu inua mkono wako. Haleluya. Mungu akiwa upande wako hakuna mwingine. Ni nani atakayepinga? Semeni haleluya. Saa hii watu wanalia tu unga unga unga. Hawajajua jambo walikosea Mungu. Walifuna ni wakupelekea Mungu. Mungu amechukua sasa, unaanza kutafuta unga usiku na mchana. Ni kulia tu unga unga. Hakuna jambo lingine utaomba. Ni unga tu. Omba Mungu akupa akili, ukipata chakula iwe katika kalani yako. Haleluya. Na wewe mama mwenye ulikuwa umesema unaacha nyumba yako, wewe tubu dhambi zako, rekebisha mwendo wako, kaa kwako. Mzee mwenye umesema hutaki mke, hakuna mzee anakubali kuishi bila mke. Ebu rudi chini unyenyekee, itia ule mama ulifukuza, arudi mtengeneze mambo, mtengeneze boma. Haleluya. Wakati mtakaa pamoja, familia yenu itainuliwa. Haleluya. Na mwenye uendi kanisa kwa ajili ya pasta, utaenda na pasta. Rudi kwa kanisa lako, endelea na neno la Mungu. Mungu akuinue, pasta akuone umeinuliwa. Haleluya. Hata wengine wamesema sitaenda kama fulani yako, mimi nitaenda ndio niombe saiti. Haleluya. Wakati ananiona anatema mate, ndio mimi nitachukua imani. Kumbe huyu mtesi angali, wacha niombe roho ya Bwana ingie ndani yake ya upendo. Haleluya. Namaliza hivi. Amen. Nakupenda vile Mungu ananipenda. Penda jirani yako vile unajipenda. Penda kanisa lako, ni kisima kizuri cha kuogelea. Haleluya. Bila maombi hautaishi vizuri. Sabuni ni mzuri, unaweza kununua kesha, sabuni ya kesha. Wengine wananunua flamingo. Bila kuweka kwa maji iloe, itatoa pofu kweli? Haleluya. Bila wewe kuyeyusha roho yako, malaika waingie ndani ndio upate uponyaji, utapona kweli? Mungu wa amani akubariki.
Nashukuru Mungu mtazamaji, umekuwa pamoja nasi tulipoanza na tena tumemaliza. Najua kupitia kwa mafundisho ya siku ya leo umebarikiwa sana katika maisha yako. Kwa hivyo ninataka uamini, tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Baba kwa ajili ya mtazamaji ambaye ametazama television na amepata mafundisho ikaweze kumuinua na kubadilisha maisha yake. Nitasema na asante. Ubaya wote ambao unafunga maisha yake Ninakataa katika jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Asante kwa sababu ya neema yako, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu wa amani akubariki hadi wakati mwingine kama wa leo.
Simama nami
Amen.
Simama nami Mwokozi, simama nami.
kweli kwa kazi ya uimbaji, simama